Kuwa na uwezo wa kuongea kuhusu mwanaume wangu kama ambavyo una uwezo wa kuongea kuhusu mkeo. Unamvua sana nguo.
Hapana, simvui nguo. Mimi dini, mimi ni Muislamu.
Yaani huwezi ukamwongelea mwanamke mwingine wakati una mkeo.
Mimi ninaye mke wangu, nishakuja kusema mke wangu mzuri. She's beautiful.
So
Lakini namtafutia msaidizi. Sitaki apate tabu. Msaidizi yani nipate mke mdogo. She's beautiful. Anatakiwa awe na mke mdogo ambaye nimekupa nafasi wewe ukaenda kumkimbilia mume wa mtu.
Na wewe sio mme wa mtu.
Sasa umeichezea, unaweza kuleta hivyo. Mimi mume wa mtu dini inaniruhusu.
Sasa nije kwa mme wa mtu mara mbili.
Mimi dini inaruhusu.
Huoni Mwijaku unajitengenezea pia labda matatizo au matabaka kwa mumu Irene Paul akiwa anayasikia haya?
Na ni Shedrack, najua naye vizuri. Kwani kwenye kampeni alikuwaje Shedrack? Alikuwa tunakuzoea anakuja na gari yake private. Au mpaka nitaje gari gani?
Ni Mwijaku.
Walikuwa naye kitabu sema alikuwa analinda mzigo wake. Unakumbuka Musoma tulivyokaa sana? Shedrack akapata tabu chakula usiku.
Irene Paul kumbe Mwijaku unajua kila kitu.
Hapana, mimi namjua vizuri.
Oh, kumbe Shedrack ni mshikaji wako lakini yeye pia hakukualika kwenye hiyo harusi.
Hakunialika. Sasa mimi namjua ameoa na watoto 6. Waje ajionyesha atakalipa. Hata mimi ningekuoa ningekuwa kimya kimya. Sitaki kumkwaza Alice Godfrey Mcharo. Mke mdogo wewe.